Zangu wana wa nchi, wana wa Kagera, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kagera, nikitambua itifaki yote ya viongozi wangu katika meza kuu, viongozi wenzangu na ndugu wananchi mbalimbali, tunamshukuru Mungu kwamba leo ametupa kibali kingine tena cha kuzungumza katika uwanja wa Mashujaa, uwanja wa Bukoba mjini ambao ni mashuhuri kama uwanja wa Mayunga. Kwa wale vijana wadogo ambao hawajui Mayunga ni nani, huyu aliitwa Silas Mayunga, jenerali ambaye aliongoza vita ya Tanzania dhidi ya Nduli Idi Amin kule Uganda. Kwa hiyo yawezekana vijana wengi ambao hawakuwepo wakati wa vita wanaweza wasijue huyu Mayunga ni nani. Jenerali Mayunga ni mojawapo ya majenerali wakati ule ambao waliongoza vita vya Kagera na kuleta sifa na ushindi kwa nchi yetu, wakarejesha uhuru wa Wanakagera ambao ulikuwa unaporwa na Idi Amin. Kuweka historia sawa tu kwa wale ambao hawanijui vizuri, wakati vita ya Kagera inaanza nilikuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari Ihungo. Kwa hiyo ndege za Idi Amin zinapiga vyoo bomu katika vyoo vya shule pale juu Ihungo, Mbowe nilikuwepo. Kwa hiyo nikizungumza katika viwanja vya Bukoba nazungumza viwanja vya nyumbani. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa Bukoba leo kwa sababu Bukoba imechangia elimu yangu, Bukoba imenilea. Wahaya ni watu wema sana. Kwa hiyo nikikaa Bukoba mjini naiona vizuri Kashai, naijua Hamugembe, naijua Kashura, naijua Rwamishenyi na kujua kote hii Bukoba. Nimeishi ni miaka miwili, mlinitunza mkanilea. Nilikuwa na marafiki wengi, wengine wameshatangulia mbele za haki. Nilijifunza harakati za siasa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mbunge wa Bukoba mjini, marehemu Samuel Ntambala Lwangisa. Nikiwa mwanafunzi wa Ihungo nilikuwa nafanya kampeni, wakati huo hakuna vyama vingi. Nikiwa mwanafunzi wa Ihungo, wale tulikuwa wajanja wajanja shule, tunakuja kufanya kampeni za Samuel Ntambala Lwangisa. Nafikiri mnamkumbuka mzee wetu huyu, alikuwa mbunge hapa na baadaye alikuwa nafikiri meya, alikuwa diwani, ameshatangulia mbele za haki. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Ndugu zangu wa Kagera, asanteni kwa sababu tumeandamana. Na ningetamani nizungumze kidogo kuhusu maandamano. Na salamu hizi za maandamano nilizielekeze zaidi kwa viongozi wangu wa mkoa na viongozi wangu wa kanda. Ni hivi, katika historia za mapambano duniani, katika historia za mapambano ya kisiasa duniani, katika historia ya mapambano ya siasa za amani duniani, hakuna tukio la muhimu na la kipekee kama maandamano. Ni mara ya kwanza nimefanya maandamano katika mji wa Bukoba. Mara ya pili. Mara ya kwanza tulifanya maandamano zamani kidogo, enzi ya Jakaya Kikwete, tukidai katiba mpya mwaka 2012. Tulifanya maandamano kutoka Hamugembe kule juu kule kwenye barabara ya kwenda Uganda, tukafanya maandamano mpaka uwanja huu. Lakini leo tumebadilisha utaratibu wa maandamano. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Hakuna jambo linaloongeza hisia za wananchi kuliko maandamano. Unaweza ukaona umma ulio kwenye uwanja huu, kuna maelfu ya watu wako mkutanoni wanamsikiliza Mbowe, wanawasikiliza viongozi wengine. Lakini niwaambie jambo moja, tangu tumeanza maandamano Kashai, tumepita kwenye vijiwe vya watu, tumepita kwenye nyumba za watu, tumepita masokoni, tumepita maofisini, tumepita mashuleni, tumepita misikitini, tumepita makanisani. Watu ambao tumewafikia leo na kupeleka ujumbe wa Chadema ni zaidi ya mara 20 ya watu waliokuja hapa katika mkutano uwanja wa Mashujaa. Kwa hiyo viongozi, msifikiri maandamano ni jambo la mzaha. Hakuna kitu kinafikisha hisia kwa wananchi kama maandamano, kwa sababu sio kila chama cha siasa kina uwezo wa kufanya maandamano. Napenda kuambia Bukoba, Chama cha Mapinduzi hawana uwezo wa kufanya maandamano, sio tu kwa sababu wana vitambi vikubwa na shibe, ila kwa sababu vile vile hawana ushawishi kwa wananchi wa kawaida. Wale wanatembea kwa magari hawawezi kutembea kwa miguu kufikisha hisia mbele ya uso wa dunia, mbele ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo viongozi wangu, tambueni maandamano ni turufu yetu. Ndugu wana Kagera, baada ya kuona serikali ya CCM inatuzingua, tukasema hawa pengine tunapozungumza kwenye maridhiano wanafikiri Mbowe anawasilisha hisia zake yeye na mkewe na wanaye. Nikawaambia CCM, mimi nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania, nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania. Na ili mjue hilo, hatutafanya tena mikutano ya kawaida. Mikutano yetu itaamsha taifa, itaandamana na maandamano. Wakafikiri utani. Tukafanya maandamano ya kwanza Dar es Salaam, historia. Maandamano kama yale, tukipeleka malalamiko yetu kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukafanya maandamano ya maelfu ya watu, wakaonyesha hisia zao. Tukasema jambo hili tulipeleke Mwanza, kwenye jiji la pili la ukubwa katika nchi yetu. Tukaenda Mwanza, wakaandamana Watanzania mbalimbali, wa makabila yote, wa dini zote, watoto wa mama na wazee. Tukapeleka ujumbe, wenye kuelewa walielewa, wenye kiburi wakashupaza shingo. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya, jiji la tatu kwa ukubwa nchini. Maandamano haya tulikuwa tunatembea kilomita 20 30. Kutoka kule tukaandamana Arusha. Tunaandamana, tulikuwa na mambo manne mahususi tunaitaka serikali yasikilize, kwa sababu serikali yetu na kiburi, ni lazima kuishinikiza. Mambo manne tulidai. Kwanza, gharama za maisha ya wananchi zimepanda. Hao wenzetu wanaotunga sheria za kodi, sheria za tozo na sheria nyingine mbalimbali zinazoumiza wananchi hawana uchungu, hawajui wananchi wa kawaida wana mateso ya uchungu kiasi gani.
Tukawaambia nyie watu nyie, mnaendesha magari ya serikali, mnaishi nyumba za serikali, mnalipiwa mfanyakazi na serikali, mnalipwa mishahara na serikali, umeme mnawekewa na serikali, simu mnazotumia zinalipiwa na serikali, umeme mnaotumia mnalipiwa na serikali, mafuta ya magari yenu na matengenezo ya magari yanalipiwa na serikali. Na nikisema serikali ni kodi za wananchi, ninyi wananchi wa Bukoba. Hii mijitu imeshiba, na mijitu iliyoshiba haijui mwenye njaa ana maumivu kiasi gani. Uongo kweli? Tukawaambia kuna namna nyingi za kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi. Ziko njia nyingi. Gharama kubwa za maisha ya wananchi zinatokana na kodi ambazo hazifanani na kipato cha wananchi. Watanzania wanalipa kodi na hawajui wanalipa kodi. Jambo hili nimelisema na tutalisema. Tukataka serikali ipeleke bungeni mswada wa makusudi wa namna ya kupunguza gharama za mafuta, namna ya kupunguza gharama kwenye bidhaa muhimu kama sukari, mafuta, pembejeo za kilimo, ili wananchi wa kawaida waone neema ya kuzaliwa wa Tanzania. Hii mijitu imeshiba, hawakutusikiliza. Tulidai kufanyika kwa marekebisho ya msingi ya sheria za uchaguzi. Mheshimiwa Wenje amezungumza. Tuna sheria za hovyo. Hawa CCM wanajua kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki hawawezi kushinda. Taki. Tukawaambia mabadiliko ya sheria za uchaguzi sio maombi kwenu, ni takwa la kitaifa. Mtalifanya mpende msipende, kama sio leo, kesho litafanyika. Na niwaambie viongozi wangu, msiwe na tabia ya kuona kwamba bila CCM kukubali sisi hatuwezi kulazimisha mabadiliko. Ni lazima tujiamini kwamba tuna uwezo wa kulibadilisha taifa hili, tukarejeshe furaha, amani na raha kwa Watanzania wetu, kwa Watanzania wenzetu. Tulidai serikali ipeleke bungeni muswada wa sheria utakaosimamia mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hawa watu hawataki kwa sababu wako peponi, hawaelewi suruba ambazo wanawasababishia Watanzania wenzao. Zaidi ya yote, tulitaka serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ijifunze kusikiliza maoni ya Watanzania. Serikali yetu inajifanya wao wakishafanya maamuzi wanafikiri nchi yao hii. Unasikia mijitu mizima, mingine na vipara, mingine na vitambi. Unajua, ngoja niwaambie, kuna waziri mkuu mmoja wa Uingereza aliitwa Margaret Thatcher marehemu. Miongoni mwa mawaziri wakuu wazuri wa nchi ya Uingereza alikuwa ni mwanamama aliitwa Margaret Thatcher. Alibadilisha sana Uingereza baada ya kuwa Uingereza imetetereka sana kwenye mifumo yake ya kiuchumi duniani. Margaret Thatcher alisema katika taifa linalojitambua Hakuna mahali popote kuna fedha ya serikali. Serikali kwenye nchi yoyote haina fedha. Fedha yoyote iliyoko ndani ya serikali ni fedha ya walipa kodi. Kwa hiyo mkiona serikali ya Tanzania imefanya chochote, msifikiri ni hisani kwenu, ni haki yenu, ni kodi zenu. Sasa nchi imejaa mijitu ya hovyo, yaani kila fedha inayotolewa nchini ya Mama Samia. Unajiuliza huyu Mama Samia na kiwanda cha noti? Mama amewajengea shule, mama amewaletea zahanati, mama amejenga hospitali, mama anajenga barabara, mama ameshusha fedha, mama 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 mama. Mimi huyu maza huyu mama. Sikiliza Bukoba. Sikiliza, nimekaa naye kikao nikamwambia Mama Samia, hii tabia unaambiwa wewe ndio unagawa pesa za nchi hii, achana nayo. Mimi nimemwambia, nikamwambia kama kuna kitu kitakugharimu ni dhambi ya kukubali sifa ambazo hustahili. Unajua fedha sio za kwako, unajua fedha sio za mume wako, unajua fedha sio za familia yako. Unaambiwa mama ameshusha fedha, mama mama, unajua ni upambe uchawa, na wewe unakaa kimya. Sijui mnanielewa? Unasikia kila kiongozi wa serikali, ukimsikia mbunge wa CCM, ukimsikiliza waziri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na machawa wao wote, mama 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 mama. Ninyi wenyewe mnakufa na umasikini, shauri ya kodi. Kodi zinakwenda serikali, zikifika serikali wanafanya matumizi ya anasa, na zile chache zinazorudi kwa mama mama. Mbavu gani huyu? Bukoba oye! Kwa hiyo ndugu zangu, maandamano Bukoba oye! Tutulie basi niendelee, au mmechoka? Tulie Bukoba. Nimesema maandamano ni kupeleka hisia za wananchi. Chama ambacho kina uwezo wa kuandamana leo, niwaambie ukweli, ni Chadema. Na kwa sababu nguvu ya maandamano ndio kipimo cha taifa, ndio kipimo cha kura ya wazi kukubalika kwa chama cha siasa. Viongozi wangu, mmetembea leo, mmetoka Kashai, mnajua maelfu ya wanawake waliokuwa wanatupungia mkono kule barabarani. Mmeona mamia na maelfu ya watoto wa shule wanapunga vidole viwili. Mmeona walimu, manesi na wamachinga barabarani, vijana wa bodaboda. Kama kuna wanasisi ambao tumekutana naye leo wameona wivu, kwa sababu mkutano tuliofanya leo, hamasa tuliojenga Bukoba leo ni zaidi ya mara 20 ya mkutano huu. Na ndio sababu nawaambia, nimezoea maandamano ya kilomita 20. Siku nyingine nikija kwenye maandamano Bukoba, msinipeleke kwenye maandamano ya kunywa chai haya ya kilomita 5 haya. Nilitegemea leo tuende mpaka Kashura, tuende mpaka Hamugembe, tuende mpaka Nshambya, Bukoba nzima. Tupeleke ujumbe kwa wale wenye uwezo wa kuja mkutanoni na wale walioko nyumbani na wale walioko madukani ambao ni lazima wafanye shughuli zao za kiuchumi. Wote tumewachia ujumbe leo kwamba chama hiki ndio kina kesho ya taifa letu. Kwa hiyo maandamano nimesema ni njia ya kuwafikia wananchi walio wengi, ni mkakati wa kujenga kitu Kiingereza kinaitwa momentum. Sasa hivi kama chama tunajenga momentum ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Tunaanza kujenga momentum, kuwajenga matumaini wananchi wetu hawa, kujenga ujasiri kwamba tunaweza kuandamana kuzuia wizi wa kura itakapofika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Okay? Okay? Maandamano ni ujasiri. Maandamano ni ukakamavu. Na waomba wana Bukoba mtambue leo kazi ya siasa iliyofanyika kwenye mji wa Bukoba haijaenda bure. Hata Mungu anasema, sio Mungu, wanafalsafa wanasema kauli ya wengi ni kauli ya nani? Kama maelfu ya wananchi wa Bukoba waliotupokea leo barabarani wakatoka kwenye maduka yao, laiti wengine mngeandamana na sisi mngeelewa tumeona faraja kiasi gani. Asanteni wana Bukoba, mmelielimisha taifa na Tanzania nzima na dunia inaona, kwa sababu mikutano yetu na maandamano yetu yanarushwa live, yanarushwa kwa vijana wetu wa mitandao wapo, walioko Marekani wanaona, walioko Dar es Salaam wanaona. Na hivi ndugu zangu, wamama oye, ni hivi, hii tumeanza tu Mbowe. Kesho tulitangaza wiki ya maandamano ya makao makuu ya mikoa. Tumezindua Kagera. Ninyi wakati kesho mnaendelea na shughuli zenu, mimi nitakuwa naandamana Kahama kesho. Kesho ni zamu ya mkoa wa Shinyanga. Maandamano yanafanyika katika mji wa Kahama. Nitakuwa Kahama Jumanne. Jumatano nitakuwa naandamana katika mji wa Bariadi kule Simiyu. Nako tunajenga hisia hizi za wananchi, tunajenga momentum. Tukimaliza Bariadi Jumatano, siku ya Alhamisi tutaandamana Geita. Tutaandamana wapi? Geita. Nikimaliza Geita siku ya Ijumaa nitaandamana Musoma mjini. Nikitoka Musoma mjini siku ya Jumamosi nitaandamana Sengerema. Nikimaliza Jumamosi Sengerema, Jumapili napiga teke, Jumatatu naandamana Tanga. Jumanne tunafanya maandamano Moshi Kilimanjaro. Hiyo ni ruti ya Mbowe. Iko ruti ya Lissu. Lissu anaanza Arusha, anapiga Babati mkoa wa Manyara, anakwenda Singida, anakwenda Dodoma, anamalizia Morogoro. Tunakutana Dar es Salaam, tunapeana taarifa, alafu tunakwenda awamu ya pili mikoa mingine iliyobakia. Haki ya Mungu, safari hii ni bampa tu bampa, hatupumziki mpaka kieleweke. Hao wenzetu wanaona tunafanya masiara, hatufanyi masiara, tuko very serious kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa letu. Usiku na mchana tutafanya wajibu huu, tena tutaufanya kwa wigo mkubwa. Ndugu zangu wa Kagera, nchi yetu ina matatizo mengi, lakini niseme kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Nimesikiliza kero za Bukoba kama ambavyo zimewasilishwa na watu wawili, watu viongozi wangu wote wa Kagera wamesema, lakini zaidi alizungumza Karumuna Chief Mabango amezungumza na Halid mwenyekiti wetu wa Muleba. Tumeyapokea yote haya, lakini matatizo ya Kagera ni kiburi tu cha serikali. Kamanda wetu Chatanda RPC wa mkoa wa Kagera, na kupongeza na kushukuru kwa namna ambavyo mmetupa ushirikiano wa karibu kufanya kazi ya wananchi ikawa smooth. Mnaweza mkaona tumeandamana maelfu na maelfu na maelfu, hakuna yeyote aliyedhurika. Sisi ni chama cha amani, japo tuna uwezo wa shari vile vile. Ndio Kwa hiyo RPC msituchukulie poa, tuchukulieni kwa watu kama watu wa haki. Sisi mkifanya kazi njema tutawapongeza, na sisi tunawasubiri tuwaingize kwenye serikali inayojali maslahi ya watu. Askari mtafurahi, wananchi mtafurahi, tutajenga taifa la furaha. Lakini niseme jambo moja ambalo nataka leo nilizungumze, na ili waandishi wa habari nisikilize kwa makini, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinasema dunia inaangamia, watu wake, Mungu anasema watu wake wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unajua ndugu zangu wa Bukoba, wa Kagera, leo nataka nizungumzie, nitazungumza mambo mengi, lakini jambo hili nalizungumza kwa mifano, namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kulinda maslahi ya Watanzania, imefanya taifa la Tanzania kuwa shamba la wageni. Nisikilizeni Kagera, kila kitu cha maana katika nchi hii kinapewa wageni. Rasilimali za nchi hii zinagawiwa wageni. Zaidi ya 80% kama sio 90 za madini yote ya thamani katika nchi hii ikiwemo gesi zimepewa wageni. 90% wala sio 80. Hawa watu wanachukua mabilioni na mabilioni ya fedha kwenye nchi yetu. Fedha hizi zinapelekwa kwenye mataifa yao kupitia rasilimali za nchi yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuona maeneo ya msingi ya kiuchumi ya kusimamia ili inyanyue Watanzania waweze kumiliki uchumi wa nchi yao. Leo nitawapa mfano mmoja na nitawapa vielelezo. Ninawaambia eneo moja ambalo serikali yenu inatumia fedha nyingi sana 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 kuliko eneo lingine lolote katika bajeti hizi kwa mabarabara. Nisikilizeni kwa makini. Ujenzi wa mabarabara unajengwa na makontrakta, wakandarasi, si ndio? Na wakandarasi hawa wanapofanya kazi ya ujenzi katika nchi yetu, mapato yao yote wanaolipwa, kama ni wakandarasi wa nchi za nje, wanalipwa kwa fedha za kigeni. Yaani kwa lugha nyepesi, wanalipwa kwa dola. Na wakilipwa kwa dola, maana yake ni nini? Najaribu kuongea lugha nyepesi kila mmoja nielewe. Wanapolipwa kwa dola, kwao ni nje ya nchi. Maana yake ni kwamba mapato wanayopata yote Tanzania, wanayochuma Tanzania, wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Wanapeleka kwao. Sasa nizungumze ujenzi wa barabara katika nchi yetu kwa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024, ujenzi wa mabarabara. Ndugu zangu, 90% ya gharama za ujenzi wa barabara katika nchi hii, Au miradi ya barabara katika nchi yetu, 90% wanapewa wageni. Sio kwamba Watanzania wenye makampuni ya ujenzi hawapo. Taifa lolote linalojitambua, wajibu wake wa kwanza kabla ya kumtafuta mgeni ni kunyanyua watu wako. Ukinyanyua kampuni ya kijana wa Kihaya, fedha inakuja Bukoba, watoto wanasoma, mababu mashangazi wananeemeka. Uongo? Ukimpa Mchina, ukimpa Mturuki, ukimpa Mwarabu, anapeleka wapi? Na sio kosa lake. Ujenzi wa barabara sio ujenzi wa ndege, ni sayansi ndogo sana. Yaani kuweka hizo lami na mitaro hizo, kwa taifa lililojitegemea lililojiendeleza kwa uhuru kwa kipindi cha miaka 60 ni aibu kumpa mgeni. Serikali ya Chadema itakapoingizwa madarakani kwa maamuzi yenu, ujinga wa kutoa kandarasi kwenye makampuni ya wageni na kuacha makampuni ya Kitanzania yakifa njaa, tutakomesha upumbavu huo, kwa sababu jambo hilo linafanya kitu ambacho kwenye Kiingereza kinaitwa capital flight, kuhamisha mitaji kwenda kwa mataifa ya watu wengi. Nikaa kimya, sijui mnanielewa. Ngoja niwape mifano. Ngoja niwape mifano ya fedha ambazo wamelipwa makampuni ya nje. Kwanza, cha kwanza, taifa lolote linalojiamini lililo taifa huru lazima lijilinde na watu wake. Hata ukiwa nyumbani kwako na mkeo na watoto, alafu kuna mtu wa jirani kila siku analetea chakula, anawaletea pocket money watoto wako, wewe unashukuru tu. Anamletea mke wako kitenge, wewe unacheka tu, asante sana jirani. Alafu kesho kutwa anaanza kurusha ngumi. Niseme nitoe kwa mifano halisi. Makampuni yote ya Tanzania yanayojenga ama yaliyojenga barabara, nisikilizeni. Makampuni yote ya Watanzania yaliyojenga barabara kwa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2014 mpaka 2024 mwaka huu, makampuni haya yamelipwa ama yamefanya kandarasi zenye thamani ya shilingi bilioni. Hilo nalo ni somo jingine, nitarudi. Makampuni ya Kitanzania yamefanya kandarasi za shilingi bilioni 633. Hao ni Watanzania, sawa eh? Mtu ambaye amegeuza Tanzania shamba la bibi ni mtu anaitwa Mchina. Mnanielewa eh? Anaitwa nani? Wakati wa Tanzania wamepewa kazi 200,000 milioni, umeishia milioni 20, wa bahati bahati atafika milioni 50. Basi na akili yako ya fedha inaishia hapo hapo milioni 50. Kwa hiyo ukisikia bilioni unaona ni kama milioni tu. Ngoja niwaambie. Sifuri ngapi? Moja. Shilingi 100 ina sifuri ngapi? Shilingi 1000 ina sifuri ngapi? Shilingi 10,000 ina sifuri ngapi? Shilingi 100,000 ina sifuri ngapi? Shilingi milioni 1 ina sifuri ngapi? Tuko vizuri mpaka hapo. Kila mmoja ana nafasi, kwa sababu kila mmoja ameshika kamilioni. Kamilioni. Uongo jamani? Haya, twende kwenye shughuli za wanaume sasa. Shilingi milioni 10 ina sifuri ngapi? Shilingi milioni 10 ina sifuri ngapi? 7, sawa sawa.
Shilingi milioni 100 ina sifuri ngapi? Sifuri ngapi? Sifuri bilioni 1 ina sifuri ngapi? Nawapeleka taratibu. Bilioni 1 ina sifuri ngapi? Shilingi bilioni 10 ina sifuri ngapi? Semeni tumsiogope. Ngapi? 10, tuko sawa. Shilingi bilioni 100 ina sifuri ngapi? 11. Sifuri bilioni 1000 ina sifuri ngapi? 12. Hesabu yangu iishie hapo kwa sasa hivi. Shilingi bilioni 1, sorry, bilioni 1000. Yaani unahesabu bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3. Ukumbuke ile bilioni 1, ile bilioni 1 ni milioni 1000. Sijui mnanielewa? Bilioni 1 ni milioni moja moja, unahesabu mpaka zinafika 1000. Nikizungumza bilioni, nikizungumza trilioni 1 ni bilioni, unahesabu bilioni moja moja mara bilioni moja moja mara 1000. Bilioni 1000 ndio trilioni 1. Sasa narudi kwenye mahesabu ya wajenzi. Makampuni yote ya Kitanzania yaliyojenga barabara na kulipwa na taasisi ya TANROADS wanaosimamia barabara za taifa, makampuni ya Kitanzania yalilipwa bilioni 633. Hajafika bilioni 1, hajafika trilioni 1. Upande wa pili, makampuni ya China kwa kipindi hicho yamelipwa shilingi za Kitanzania trilioni 11. Hiyo hesabu lalata nikuletee kompyuta utapotea tu. Yamelipwa trilioni ngapi? 11. Sasa hawa wa China wanapokuja kujenga barabara zetu wanatumia mabuldoza yale yale tangu tunazaliwa kina Mbowe yanatumika. Wanatumia magreda ya kawaida, wanatumia mashindilia ya kawaida, wanatumia kokoto, lami na mchanga. Maana yake hizi trilioni 11 ambazo serikali yenu ya CCM inalipa kama fedha ya kigeni kwa wageni. Ndio sababu wa Tanzania tunaendelea kuwa masikini, tunatajirisha wageni. Nikizungumza Machina, kuna makampuni 10 ya China na sifa kubwa ya Wachina kwenye kupewa kandarasi ni rushwa. Wanisamehe ndugu zangu wa China, lakini ukweli unabaki ukweli. Na Wachina wanajenga barabara ambazo ni chini ya viwango. Wachina wanajenga barabara, shauri ya kutoa rushwa kwa viongozi wetu. Baada ya miaka mitatu minne, unakuta barabara ina matundu, ina mashimo. Uongo kweli? Hakuna barabara imejengwa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita na Mchina ikakaa zaidi ya miaka 2 bila kuanza kufanyiwa repair, kwa sababu Wachina wana sifa ya kutoa rushwa kwa viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niwataje leo makampuni 10 makubwa ya Kichina yanayoongoza kwa kuleta ulanguzi katika kandarasi za barabara Tanzania. Ndugu zangu, bila mambo haya kuyazungumza hata yazungumza mtu. Kampuni inayoongoza inaitwa China Civil Engineering Construction Corporation. Sio Chiko, tulieni niwaeleze. Kampuni ya Kichina inayoongoza China Civil Engineering Construction Corporation, CCECC. Hii kampuni kwa miaka 10 imepewa tenda Imepewa kandarasi ya barabara za shilingi trilioni 9.9, kampuni moja. Watanzania wote hata milioni hata trilioni moja wafiki, kampuni moja ya Mchina. Hawa jamaa wanatumia vibarua wa Kitanzania, wanatumia kokoto wa Tanzania, wanatumia mchanga wa Tanzania, wanatumia nguvu kazi ya watoto wetu. Wanaleta Wachina wachache kama watu kadhaa ndio wanasimamia kusimamia lakini yetu ingesema makampuni yote makubwa ya kigeni yakija kujenga, haya makampuni hayaji na fedha zao. Fedha za ujenzi wanapata hapa hapa nchini. Kwa hiyo hawatuletei mtaji, hayaji kuwekeza viwanda, watoto wetu wapewe ajira, wanakuja kuchota pesa na kupeleka kwao. Serikali yenye akili angalau ingesema kampuni yote ya kigeni inapokuja kujenga barabara itafute ubia na kampuni ya Mtanzania angalau 60% kwa 40%, ili baadhi ya faida ibaki kwenye makampuni yetu. Baada ya miaka 10 tuseme hatutumii tena makampuni ya nje, tunatumia makampuni ya watoto wetu kwa sababu tayari wamepata uzoefu. Si ndio jamani? Kampuni ya pili hii ndio inaitwa Chico, China Henan International Corporation. Hawa wamefanya kandarasi kwa miaka 10 za shilingi bilioni 920. Watatu wanaitwa China Railway Seventh Group, kandarasi za shilingi bilioni 762. Kampuni ya nne CCECC, kampuni 41. Kampuni ya sita China Geo Engineering Corporation bilioni 443. Kampuni ya saba China Railways Bureau Group Corporation 378 bilioni. China Wuji Company Limited bilioni 369. Kampuni ya Steelcon Corporation bilioni 232 na kampuni ya 10 inaitwa Jiangxi bilioni 265. Tutapona hapa? Hawa wote wanahamisha mtaji kwenye nchi yetu. Hiyo pesa ya ujenzi wa barabara sio msaada wa serikali ya China, ni kodi inayokusanywa na ninyi ndugu zangu. Nalipishwa kodi, serikali inakusanya, inakwenda kukabidhi wageni, wanabeba mzigo wao, wanaishia. Nimesema niseme jambo hili, najua litaleta kelele huko juu, na mimi nataka nilete kelele huko juu, watambue tunawafungua Watanzania macho. Tumechoka kuibiwa kama vile hatuna akili sisi. Viongozi wa serikali wanaona, hawatalizungumza. Najua leo nimerusha, mtasikia majibu huko. Wewe huna utafiti, wewe umejuaje? Utafiti huo kama ni uongo waseme ambao wamesema uongo. Kama hatuna mpango wa kuendeleza wananchi wetu, mainjinia tunasomesha vyuo vikuu wako barabarani, hata wheelbarrow hawezi kutengeneza. Lakini unakuta mainjinia wa Kitanzania wakienda kwa Wachina, kazi yao ni kuangalia ratio ya kugeuza zege, ya kugeuza kokoto, simenti na mchanga kuwa zege, halafu wanalipwa pesa za kitoto kabisa. Nimesema nilizungumze hili ili niibue mjadala wa kitaifa, kama kweli ni faida kwa taifa letu kuendelea kutapanya kodi za wananchi kwa makampuni ya kigeni kwa kazi ambazo zingeweza kufanya vizuri kabisa na makampuni ya wazawa, makampuni ya watu ambao tunajua yakilipwa na serikali, hiyo fedha, hiyo faida yao itarudi katika uchumi wetu, kujenga uchumi wetu, kujenga uwezo wetu wa ndani. Nilisema nizungumze hili, lakini ndugu zangu, niwakumbushe jambo ambalo siku zote kama mwenyekiti nina wajibu wa kulisema.
Tumelalamika sana, tufike mahali tusikubali kuendelea kulalamika, tujifunze kuchukua hatua. Tumelalamika sana kuhusu katiba, tumelalamika sana kuhusu tume huru ya uchaguzi, tumelalamika sana kuhusu ufisadi, lakini tunalalamika na tunaendelea kunung'unika, hatuchukui hatua. Leo kwenye mkutano na uangalia Mbowe, ukimaliza hapa unarudi nyumbani kwa mkeo au kwa mmeo, unasubiri tena Mbowe arudi baada ya miezi mitatu. Mbowe anakuja, Mbowe twendeni, twendeni, pipo pipo, nakuja. Kila mmoja wetu kwenye uwanja huu akikasirika aseme sasa basi, lugha aliyotumia mwenyekiti wangu wa vijana, mpaka lini? Mpaka hawa watu ni wachache, hata askari wao ni wachache. Ninyi askari nawaambia, ninyi ni wachache sana. Wananchi hao wakiamua kusimama. Katika historia ya mapambano duniani hajawahi kutokea jeshi la polisi likawashinda raia pale raia wanapoamua kusimama. Nimefanya kazi ya mageuzi kwa zaidi ya miaka 30. Mnachosha Watanzania kwa sababu mmekuwa laini kuliko maini. Lazima tufike mahali tuseme sasa basi, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Msitegemee kelele na hotuba kali kali zitawafanya CCM wawaletee Chadema madaraka kwenye kisahani. Haitatokea. Madaraka ya nchi hii tutayapata kwa mapambano ya kisiasa. Tutayaanza kama mapambano ya amani. Ikifika wakati wa noma na iwe noma, tutafanya noma na iwe nini? Alafu mnacheka, hey, noma, alafu mnacheka. Mambo ya kulia mnacheka. Inaonekana Watanzania mlio wengi hamna uchungu na nchi yenu. Ndio sababu mnakubali kuwa taifa la walalamikaji. Lazima tuache kulalamika, tujenge taasisi imara kama Chadema. Mkumbuke tulikuwa na vyama 20 vya siasa. Leo siasa Tanzania, nilikuwa nakuja Bukoba hapa kama mgeni wa Lwakatare, wakati huo Lwakatare na kina Shadijei na wengine wakiwa CUF. CUF iko wapi leo? NCCR iko wapi leo? TLP iko wapi leo? Chama pekee cha upinzani kimebaki kusimama kuwa sauti ya Watanzania ni Chadema, na Chadema imebaki kwa sababu chama hiki ni imani. Ukiwa Muislamu una imani ya dini yako, hata siku una fedha mfukoni, hata siku una chakula, hutauacha umasiki, hutauacha Uislamu wako kwa sababu una fedha, kwa sababu Uislamu ni imani. Hali kadhalika kwa Wakristo, hata kama una ajira, una fedha, hutaacha Ukristo wako kwa sababu Kristo ni imani. Hivi vyama vimekufa kwa sababu vilijengwa katika misingi ambayo havikuwa na imani ya kisiasa. Chadema, hatuko Chadema kwa ajili ya Mbowe, na hampaswi kuwa Chadema kwa sababu ya rangi ya Chadema. Mbowe nitaondoka, Chadema itadumu kwa sababu inapaswa kuwa imani ya kijamii kwenu wananchi wa Kagera. Hii kazi nimefanya miaka 30, nipende nisipende, na kwenda ukingoni. Na kwenda ukingoni nikijua nimejenga taasisi imara.
Ambayo tumejenga matumaini ya Watanzania, tumejenga imani ya Watanzania kwenye chama hiki. Ndio sababu watu wamekuja hapa kwa gharama zao, wengine hawajala, wametembea kilomita nyingi kwa sababu wanasukumwa na imani. Kwa hiyo Chadema ni lifestyle Kiingereza, ni mfumo wa maisha ya kijamii. Nachowaomba, kama tunaitaka kesho yenye matumaini, lazima tupambane kuijenga imani hii. Na niwakumbushe, imani hii ya Chadema inajengwa na misingi minne. Kila mmoja wetu uwanja huu atoke akikumbuka misingi minne. Nilizungumza mara ya mwisho nilikuwa uwanja huu, na kama mwenyekiti wa chama ni jukumu langu kurudia kila siku maneno hayo. Usiwe Chadema ukawa ni mtu wa dhuluma. Usiwe Chadema ukawa mla rushwa kibaka. Chadema inajengwa kwa misingi minne. Kwanza, haki. Pili, tunaamini katika uhuru wa watu. Tatu, tunaamini katika demokrasia. Na nne, tunaamini katika maendeleo ya watu wetu wote. Kwa hiyo kama ni sera, kama ni ilani, kama ni program za chama, mambo yote haya ya maandamano, tunajenga imani ili kuweza kulinda ile misingi yetu minne ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu wetu. Nimesema safari hii sio safari nyepesi, wala sio tukio la siku moja. Mimi Mbowe na wengine tumefanya miaka 30 na kitu, wengine mtafanya pengine miaka 40 ijayo. It's a long walk to freedom. Safari ya kwenda kwenye uhuru wa kweli haijapaswa kuwa safari nyepesi. Lakini nawahakikishia tumejenga chama imara ambacho kina sifa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumejenga chama lililo kimbilio la wengi. Unapoona leo wazee wastaafu hao, wasomi, madaktari, wasomi leo hawa wa Kagera na wengine wanakuja Chadema na umri wao, hawaji kutafuta ajira, wanakuja kugawa utumishi wao na uzoefu wao kwa kizazi kijacho. Na hawa wazee wanakuja, mkoba huyo mwenyekiti wangu wa mkoa hapo, hawa walimu ndio watu wanaotumika kuibia kura CCM na mapolisi. Lakini leo tunaona wastaafu wamekuja, watawasaidia na walimu wenzao. Na ninyi kama jamii ya Watanzania, endeleeni kuwaelimisha walimu, kwa sababu pamoja na wanafunzi wetu, watoto wetu kuondolewa ujinga na walimu, wanaweza wakaondolewa ujinga wakaongezewa na ujinga. Kwa sababu msifikiri walimu wameelimika sana. Kuna mambo ya aibu yanafanyika ndani ya nchi hii ambayo saa nyingine huwezi ukaelewa. Wenzangu wamezungumza baada ya vikokotoo vya wafanyakazi na watumishi. Hebu fikiria, wakati watumishi wote wa nchi hii wanalia na vikokotoo, wabunge wanakaa Dodoma wanatunga sheria ya kuanzisha mafao ya wake wa viongozi. Nilikuwa natoa mfano kwa rafiki yangu mmoja, rais mstaafu, leo ni mwache, lakini niseme hasara ambayo nchi hii imepata kwa miaka 5 iliyopita kupeleka wabunge wa chama kimoja bungeni ni maumivu makubwa sana kwa taifa hili na wananchi wake. Ujinga huo ni lazima tukomeshe. Na waomba wananchi wa Kagera ambao mnakubaliana na Mbowe kwamba mimi viongozi hawa nakutana nao leo usiku, sisi hakuna kulala, Mpaka kinini? Maana hakijaeleweka. Nikimaliza mkutano huu namalizana na viongozi hawa, iwe ni saa 7 iwe ni saa 8, nikimalizana nao naitafuta Kahama, nitalala mbele. Ambacho nikizungumza Wenje, wala hamna sababu ya kusema majimbo yote 9 ya Kagera uyachukue yote. Nachowadai wa viongozi wa Kagera, sio mimi nawadai, ni Watanzania wanawadai. Huu ni mkataba kati ya sisi wa taifa, kanda, viongozi wa mkoa na wananchi wa Kagera wote walio kwenye uwanja huu. Ili tuibadilishe nchi yetu, tuanzie nyumbani. Nyumbani ni wapi? Kagera. Sawa jamani? Tunataka mkoa wa Kagera katika majimbo 9 ya uchaguzi, kwenye uchaguzi wa mwaka ujao, tukipata majimbo machache mkoa wa Kagera, tupate majimbo 6. Kama ni 6 yapi, viongozi wangu mtaeleza, usiku tutazungumza. Nataka nikienda Shinyanga kesho niwaambie nimetoka Kagera. Kagera wamesema majimbo 9, wataleta 6 yasiyopungua 6. Lakini hayo tusizungumze kwa maneno, tuzungumze kwa vitendo. Tutaandamana tena. Tumetoka maandamano ya kitaifa, tumekwenda maandamano ya kanda, leo tumekuja kuanza maandamano ya mkoa. Tutamaliza nchi nzima. Tukimaliza hayo, tutafanya, hawatiposikia, tutafanya tena maandamano ya wilaya. Tutaandamana Karagwe, kule Kayanga, kule ni Kayanga. Tutaandamana Kyerwa, tutaandamana Biharamulo, tutaandamana Muleba, tutaandamana kila mahali mpaka kuna siku hao watu wataelewa. Sawa sawa jamani, ndugu zangu wa Kagera, mimi kwa leo nimalizie hapo, lakini niwaambie, kuendelea kufunga ndoa na Chama cha Mapinduzi ni laana. Kuilinganisha Chadema na CCM ni sawasawa na kulinganisha